Jambo ambalo limekuwa ukizungumzia na wengi sana kuhusu yani wale wapenzi ama wapendwa ambao wanakuwa na tabia ya Mwala ya kuweza kuwapatia wengine pressure.
Yes.
Wewe una mke wako ama mume wako, Mwala, ambao lakini wakati mwingine katika maisha yanakuwa magumu.
Pressure nini? Yes.
Unaelewa? Labda unaweza kuamua kuacha, mume anakuambia, "By the way, mimi naona hapa hatupelekani vizuri.
Kuna kwaga hizo. Tuachane.
Yes, tuachane."
Ehe.
Mke anakwambia, "Eh, mimi by the way ukiniacha nitajiua. Wacha tu nikuambie, ukiniacha wewe na wewe nitakuacha na lawama kubwa hujai kuona."
Eh? Hai.
Mm.
Ati nikimwacha anajiua.
Yes, anakwambia ukimwacha anajiua, ataenda kujitupa kwa barabara, ataenda kunywa sumu, ataenda kujitupa kutoka 20 28th floor.
Ati Tina hiyo kitu hata ya kujiua hiyo hata si kitu kubwa.
Mm? So utapata kuna watu wengi ambao kwa kweli ako katika uhusiano ambapo hana raha, Mwala, lakini hana namna, kwa sababu hapa akitoka kuna mtu atakufa hapa.
Yes.
Hapa kuna mtu atakufa, akitoka kuna mtu atakufa hapa, na kifo cha huyu mtu kitakuwa juu yake.
Hakuna mtu anakufa. Fanya hivi.
Hakuna mtu anakufa.
Wacha nikwambie. Hakuna hiyo story ya mtu ukiniacha ati najiua. Wacha fanya hivi.
Ukiniacha, wacha nikwambie, watu wetu wanakufuata wewe na watajua wewe ndio umehusika na hiki kifo.
Fanya hivi. Tina, fanya hivi, nitakuacha jiue, tukutane mbinguni nitakapokuja. Hii time yako ndio hii.
Ushasema. Hey, yes.
Wewe hii ndio time yako. Na tena ukikufa, si unajua mipango ya Mungu haina makosa.
Mm. Ni kweli haina makosa.
Yes, so tutasema tu
Mwala inspector atatafuta mwingine aendelee na maisha kama kawaida.
na tutasema tu ai, tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi.
Ah, tulikupenda lakini wewe ulijipenda zaidi.
Ulijipenda.
Mwasi ndio uliamua kujiua.